صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا حبيب الله. صلى الله عليك يا أبا الزهراء يا حبيب الله. صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المعصومين المظلومين. لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين. وصلى الله عليك يا مولاي يا سيدي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله. صلى الله عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. ما خاب من تمسك بكم سيدي، أمنا من لجأ إليكم. طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز والله فوزا عظيما. إنها زينب وما أدراك من زينب. هي زينب بنت النبي المؤتمن، هي زينب أم المصائب والمحان، هي بنت حيدرة الوسي وفاطمين، هي الشقيقة للحسين وللحسن. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika majlisi zetu zilizopita tulizungumzia kuhusiana na maisha ya Bibi Zainab alayhi salam, kuanzia kuzaliwa kwake, maisha yake wakati wa uhai wa Bwana Mtume, wakati wa uhai wa mama yake Bibi Fatima Zahra alayha salam, wakati wa uhai wa baba yake Ali bin Abi Talib alayhi salam, wakati wa uhai wa ndugu yake Imam Hasan alayhi salam, pamoja na wakati wa uhai wa ndugu yake al-Imam al-Hussein alayhi salam, wakiwa Madina, wakaja Makka, wakaelekea mpaka katika uwanja wa Karbala. Leo tutazungumzia Bibi Zainab alayhi salam baada ya kuuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala. Tarehe inavyonukuu kuwa baada ya kuuliwa au ya kuuawa al-Imam al-Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala, basi Jeshi ya Omar ibn Saad ambaye alikuwa ametawalishwa na Ubaidullah ibn Ziyad na ambaye alitawalishwa na Yazid ibn Muawiya la'natullahi ta'ala alayhi, baada ya kuwaua al-Imam al-Hussein na masahaba zake, basi hawakujitosheka na kumuua al-Imam al-Hussein alayhi salam peke yake pamoja na masahaba zake, bali walichokifanya, walifanya matendo ya kihayawani ambayo kwamba hayafai kufanywa na ambayo kwamba ni haramu kufanywa katika dini ya Kiislamu. Baada ya kuuliwa al-Imam al-Hussein na masahaba zake, kitendo walichokifanya ni kwenda kuhujumu hema ya al-Imam al-Hussein alayhi salam pamoja na hema za masahaba wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kabla ya kuuliwa al-Imam al-Hussein, walitaka kufanya kitendo hicho, lakini al-Imam al-Hussein alayhi salam akawakataza kwa kuwaambia kuwa wachaneni na wanawake pamoja na hema ambao kwamba wako ndani yake, kwani hawa wanawake hawahusu, mimi ndiyo nawahusu. Lakini Shimru bin Dijawshin akamwahidi al-Imam al-Hussein alayhi salam kuwa hema ya wanawake na hema ya kambi yako hatutagusana nayo. Lakini ili tujue hawa sio watekelezaji wa ahadi, baada ya kumua al-Imam al-Hussein alayhi salam, wakavamia hema ambao kwamba wanawake wa al-Imam al-Hussein alayhi salam walikuwepo ndani yake, hema ambao kwamba dada yake al-Imam al-Hussein Bibi Zainab na Ummu Kulthum walikuwemo ndani yake, pamoja na hema ya watoto mabinti wa al-Imam al-Hussein pamoja na wajane walioachiliwa, walioachwa na waume zao baada ya kuuliwa, pamoja na hema ya mgonjwa ambaye kwamba alikuwa ni mgonjwa wa Karbala, sio mwingine isipokuwa ni imamu wetu wa nne al-Imam Ali bin Hussein Zainul Abidin salawatullahi wasalamu alayhi. Walichokifanya baada ya kuvamia hema ilikuwa ni kupora mali za wanawake wa al-Imam al-Hussein, mali za mabanati wa al-Imam al-Hussein, mali za dada zake al-Imam al-Hussein alayhi salam, pamoja na wajane walioachwa katika kambi ya al-Imam al-Hussein alayhi salatu wa azka salam. Vitu walivyozipora ilikuwa ni mavazi ya kujistiri pamoja na pambo au mapambo ya wanawake waliokuwa wakijipamba nazo, ikiwemo mikufu na vinginevyo. Walivipora, na baada ya kupora pia hawakutosheka, isipokuwa wakatia pia moto kwenye hema. Hiyo ilikuwa ni siku ya 10 baada ya kuuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, na vitendo hivyo vilifanyika wakati wa jioni. Wale watoto waliokuwa kwenye hema wakawa ni wenye kutoroka, wengine Wakatoroka wakaenda mpaka kwenye misitu, na wakati wa kutoroka kwao pia wengine walikuwa wakichapwa bakora kama jinsi tunavyoelezewa kwenye maatam Sukaina salawatullahi wasalamu alaiha, au kwa jina lingine Sakina, jinsi alivyoteseka, alivyoteswa katika uwanja wa Karbala baada ya kuuliwa baba yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tarehe inavyonukuu, alichapwa bakora, akanyang'anywa mapambo yake ambayo kwamba aliweka kwenye masikio, hadi sikio pia ikachanwa pia la Bibi Sukaina au Sakina, akiwemo Ruqayya bintiye al-Imam al-Hussein alayhi salam aliyetoroka hadi akapatikana baada ya masiku. Jukumu alilochukua Bibi Zainab alayhi salam ni jukumu ya uongozi, akawa ni mwenye kuwakusanya wale watoto waliokuwa wakitoroka, akiwakusanya akina mama katika sehemu moja. Binti huyu mtukufu Bibi Zainab alayhi salam akachukua uongozi wa kuongoza kizazi cha al-Imam al-Hussein alayhi salam na Bani Hashim kwa ujumla, pamoja na wanawake wa masahaba wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Lakini tukio la kushangaza lililotokea kwa wale wanajeshi walipokuwa wakija kwenye mihema kwa ajili ya kuiba mali ya mabanati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, walikuja na farasi zao kwa kasi na pia wakawajeruhi watoto ambao kwamba walikuwa ni wadogo, wakiwemo watoto wa al-Imam al-Hasan ambao kwamba walikuwa ni wadogo, watoto wawili wa al-Imam al-Hasan. Wakawajeruhi pia watoto wa ndugu yake Muslim ibn Aqil ambaye anaitwa Abdurrahman ibn Aqil. Pia wakawajeruhi mtoto wa Muslim ibn Aqil aliyekuwa akiitwa Atika, na pia watoto wengine wa ndugu zake Aqil, Muslim ibn Aqil salawatullahi wasalamu alayhi. Imepokelewa kutoka kwa mtu mmoja anayeitwa Hamid ibn Muslim. Huyu Hamid ibn Muslim anasema kuwa alikuwepo mama mmoja kati ya kambi ya Umar ibn Saad. Mama huyu alivyoona jeshi ya Umar ibn Saad wakivamia hema ya al-Imam al-Hussein alayhi salam au kambi ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, mama huyo Alitoka kwa panga yake akiwa amebeba panga, akawaelekea wanajeshi wa Umar ibn Saad na kuambia, katika hao wanajeshi walikuwepo familia au ukoo ambao kwamba unaitwa Bani Bakri ibn Wail. Huyo mama akaenda akaelekea huko kwa kuchukua panga lake na kuambia, enyi Bani Wail, kwa nini mnavamia kambi ya al-Imam al-Hussein au hema ya al-Imam al-Hussein na kuwanyang'anya mabanati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mnawanyang'anya mali yao? Huyo mama akasema, hakika hakuna hukumu isipokuwa ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atawalipa kutokamana na vitimbi mnavyofanyia familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama huyo alipotoka na panga lake kwa kuwazuia wanajeshi wa Omar ibn Saad, bwana yake akamchukua kwa nguvu na kumregesha kwenye kambi ya Omar ibn Saad. Kutoka kwa Fatima bintiye al-Imam al-Hussein alayhi salam, akisema Fatima bintiye al-Imam al-Hussein alayhi salam, kuntu waqifatan bibabil khayma, nilikuwa nimesimama kwenye mlango wa hema, wa ana andhuru ila abi wa ashabihi, nilipokuwa nimesimama kwenye mlango wa hema nilikuwa nikimtizama babangu al-Imam al-Hussein alayhi salam jinsi alivyolala mchangani pamoja na masahaba zake, mujazina kal adahi ala rimal. Anasema Fatima bintiye al-Imam al-Hussein, nilikuwa nawatizama masahaba wa al-Imam al-Hussein na pia baba yangu al-Imam al-Hussein jinsi walivyokuwa wamechinjwa vile kondoo anavyochinjwa wakiwa wamelala mchangani. Walkhuyulu ala ajsamihim, na katika hali hiyo pia farasi walikuwa wamewapandia, farasi walikuwa kwenye miili yao. Wa ana ufakiru fima yakaa alaina baada abi, nami nikiwa nikifikiria yale ambayo kwamba yatatutokea baada ya kuuliwa baba yangu al-Imam al-Hussein alayhi salam, min Bani Umayya, kutokamana na matendo ya Bani Umayya. Akisema Bibi Fatima binti al-Imam al-Hussein, ayaktulunana am yaasirunana, je, Bani Umayya na jeshi ya Umar ibn Saad watakuwa ni wenye kutuua au watakuwa ni wenye kutuchukua kama mateka? Katika hali ya kufikiria kwa binti huyu wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, anasema Faidha birajulin ala dhahri aljawadihi, ghafla akatokea mtu akiwa amepanda kwenye farasi, yasuku nisaa bikabi rumhihi, huku akiwaelekea wanawake, hali ya kuwa amebeba nini? Hali ya kuwa amebeba vifaa vyake vya vita ambavyo vilikuwa ni mkuki na mishale. Wahunna yaludna ba'dahunna biba'd. Anasema binti al-Imam al-Hussein, wakad ukhidha ma alaina min khamratin, wakachukua yale ambayo kwamba tulikuwa tunamiliki kutokamana na hijabu zetu, mavazi yetu. Wahunna yasihna, wakaacha wanawake katika hali ya kilio, wakilia kwa sauti ya juu wakisema wa jadda, wakilia wakimtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali, wakisema e babu yetu, wa abata, ewe baba yetu, wa aliyan, ewe Ali, wa qillata nasira, ewe uchache wa mwenye kutunusuru, hakuna mwenye kutunusuru kwa siku ya leo. Wa Husaina, ewe Husain. Bibi huyu Bibi Fatima bintiye al-Imam al-Husain akisema ama min mujirin yujiruna, je, hakuna mwenye kutunusuru aweze kutunusuru? Lakini hakukuwa na watu ambao kwamba wanaweza kuwanusuru. Pia imepokelewa kutoka kwa Bibi Zainab alayha salam akisema, kuntu fi dhalika alwaqt waqifatan fi lkhayma, mimi wakati huo nilikuwa nimesimama kwenye hema. Idh dakhala rajul azraqul ainain wa akhadha ma kana fil khayma, wakati nilipokuwa nimesimama kwenye hema akaingia kijana akachukua yale ambayo kwamba yalikuwepo kwenye hema, ikiwemo mavazi na mapambo pamoja na mali ambayo kwamba walikuwa wakimiliki akina Bibi Zainab alayha salatu wa azka salam. Wa nadhara ila Ali ibn al-Husayn alayhi salam, kijana huyo akamtizama Ali bin Hussein alayhi salam ambaye kwamba ni imamu wetu wa nne, ambaye alikuwa mgonjwa. Wa huwa ala nat'i min al-adim, Imam Zainul Abidin akiwa ni mwenye kulala. Wa kana maridhan, na alikuwa mgonjwa Imam Zainul Abidin. Fajadaba nat'a min tahtihi, kisha akachukua malazi ya Imam Zainul Abidin alayhi salam akamrusha Imam Zainul Abidin alayhi salam kwenye ardhi. Waramahu ila al-ardh, akamrusha Imam Zainul Abidin. Na tukumbuke Imam Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa, hajiwezi, Hali yake ilikuwa ni mbaya, na hata hali hiyo ndio ilimfanya asitoke kwenda kupambana kumnusuru baba yake al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Lakini watu hao hawakumuonea hata Imam Zainul Abidin huruma, akamtupa al-Imam Zainul Abidin kwenye ardhi. Al-Imam Zainul Abidin alikuwa hajiwezi, hata kutokamana na hali hiyo ikamshinda kusimama, kutokamana na kiu aliyokuwa nayo al-Imam Zainul Abidin pamoja na njaa aliyokuwa nayo al-Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamu alayhi. Muhammad wa ali. Imam Zainul Abidin alipofanywa hivyo, mabanati wa Bwana Mtume akiwemo Bibi Zainab wakaanza kulia huku wakimtizama Imam Zainul Abidin, na Imam Zainul Abidin pia analia kwa kuwatazama wao, wakimhurumia al-Imam Zainul Abidin kutokamana na hali ambayo kwamba anayo, ikiwa ni hali ya ugonjwa, hali ya kiu na hali ya njaa. Imam Zainul Abidin alayhi salam pia akiwaonea huruma kutokamana na hali ambayo kwamba walikuwa nayo mabanati wa Bwana Mtume, mabanati wa Imam Zainul Abidin, mabanati wa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Baada ya kufanya vituko hivyo ya kuwapora na kuwatesa ahala beiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ali, wakawa ni wenye kuchoma hema ya al-Imam al-Hussein, hema ya wanawake wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, pamoja na hema ya masahaba wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wanasema waliopokea habari hizo, walamma faragha alqaumu min an-nahba wasalb, pindi jeshi ya Umar ibn Saad walipokamilisha matendo yao ya kinyama ya kuiba pamoja na kuwadhulumu ahla beiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amara Umar ibn Saad biharki al-khiyam. Umar ibn Saad akatoa amri ya kuchomwa hema za al-Imam al-Hussein, mabanati za al-Imam al-Hussein pamoja na masahaba wa al-Imam al-Hussein. Faadramu al-khiyam naran, wakarushia hema moto. Fararna banati Rasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, mabanati wa Bwana Mtume wakawa ni wenye kukimbia kutoka kwenye hema. Wa min hibai ila hiba ila khiba, wakawa ni wenye kujificha mabanati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanasema waliopokea habari hizo, wadhukira fi baadhi kutubil maqatil, na imetajwa katika baadhi ya vitabu kuwa Bibi Zainab alayha salam aqbalat ila al-Imam Zainul Abidin. Bibi Zainab alayha salam alienda katika hema aliyokuwepo Imam Zainul Abidin, waqalat, akasema Bibi Zainab alayha salam, ya baqiyata almadhin wa thimani albaqin, ewe uliyebaki katika wale waliouliwa, kad adramu naran fi madharibina, hakika wamechoma hata malazi yetu ambayo kwamba tulikuwa tukilalia. Fama ra'yuka fina, basi ewe Imam Zainul Abidin, ni ipi rai yako kwetu sisi? Tupe rai yako ambayo kwamba jinsi unavyoona ewe mjukuu wa Mtume sallallahu wasalamu alayhi.
alayha salam kuwa ikiwa wametia moto kwenye hema, basi jukumu lenu sasa hivi ni kukimbia, ni mtoroke. Fafararna banati rasulillah, mabanati wa Bwana Mtume wakiwa ni wenye kutoroka, swaihat, wakawa ni wenye kulia, bakiyat, wanalia kwa sauti ya juu. Wakasema baadhi, raaitu mraatan jalila waqifatan bibabil khiyam wannaru yashtailu min jawanibiha. Mpokezi moja anasema kuwa nilimuona mwanamke mtukufu amesimama kwenye mlango wa hema, na huku moto ikiwa ikiteketeza pande mbili aliposimamia mwanamke huyu. Wa hiya taratan tandhuru yaminatan wa yusratan, mwanamke huyu akiwa akitizama kulia kwake na kushotoni kwake. Wa taratan ukhra tandhuru ila samai, na wakati mwingine akawa ni mwenye kuangalia mbingu huku akiwa ni mwenye kulia mwanamke huyu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapata kuwa Bibi Zainab alayhi salam baada ya tukio hili la kuchomwa hema ya mabanati wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihim, akawa ni mwenye kupata kazi ngumu sana kwa kuwakusanya. Baada ya tukio hili la kuchomwa hema, akawa ni wenye kukusanya mabanati wa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi pamoja na watoto wadogo, akawa ni wenye kuwakusanya watoto wadogo na akina mama ili waje sehemu moja. Ilipofika usiku, wakawa watu hawa ni wenye kulala kwenye mchanga, kwani walikuwa hawana malazi pia. Malazi yao yalichomwa, mali yao wakanyang'anywa. Bibi huyu akapata kazi ngumu sana, akachukua usukani wa kuwalinda ahla baiti ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi pamoja na Bani Hashim kiujumla. Kwa hivyo bibi huyu akachukua kazi ya uongozi, na hii pia inatuashiria kuwa mwanamke sio mama wa nyumba peke yake, bali mwanamke ana jukumu kubwa na pia anaweza kuwa ni kiongozi wa familia na kiongozi wa umma. Ikiwa mambo yameshindikana, basi mwanamke anaweza kuwa ni kiongozi wa umma, anaweza kuwa kiongozi wa kuendesha watu, wa kuongoza watu. Kwa hivyo kwa mama zetu yatakikana tumwige bibi huyu mtukufu ambaye kwamba ni Bibi Zainab alayha salatu wa azka salam. Pindi alipoona hali ni mbaya, akawa ni mwenye kuchukua uongozi wa kuongoza nyumba ya Bwana Mtume pamoja na kizazi cha Bani Hashim salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya jalsa hii, wale ambao kwamba ni wagonjwa, basi tunakuomba ya Allah utuwape shifa ya haraka. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya jalsa hii tunakuomba wale ambao kwamba wanadhiki katika maisha, basi uwabadilishie na faraja. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wale ambao kwamba ni wafungwa, Na wamedhulumiwa katika hukumu, basi uwe ni msimamizi wao. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba wale ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, basi kwa baraka ya jalsa hii uweze kuwasamehe madhambi ambayo kwamba waliyafanya, na pia ujalie kaburi yao iwe ni bustani katika mabustani ya pepo na isiwe shimo katika mashimo ya moto, na tuwapelekee waliotangulia mbele ya haki. Suratul Mubarakatul Fatiha.